CCM wengine bashasha limewatawala kweli kweli usoni, na pengine tupate kunena mawili matatu na wao kabla hajafika one mtaraji hapa ambao wamekuja kumuunga mkono. Nikianza na mwenyewe, hongera kwanza kwa mchakato ambao umemalizika hivi siku chache zilizopita wa kupata sasa wakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mkiwa mnasubiri, najua homa ile ya wajumbe imekata, sasa hivi mnasubiri maamuzi ya kamati kuu huko. Hongera kwenye kuvuka hicho kiunzi cha kwanza na sasa mkiwa mnasubiri hapa. Lakini tukizungumza kwenye hili la leo lilowakusanisha hapa, ni kwa namna gani mpo na shauku ya kumsindikiza mwenyekiti wenu ambaye sasa ndiye mlimpa baraka ya kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na mgombea mwenza wake?
CCM tunafanya kazi ya siasa kwa muda mrefu kwenye taifa hili. CCM ni chama kilicholisi chama cha tano ambacho ni kiasisi cha uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo linapokuja jambo kama hili la mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu, hapo ndo unaweza kutuona CCM tuko katika wakati yani sio mzuri, yani huwa wapinzani wetu wanapata wakati mgumu, kwa sababu ni mwana CCM yoyote popote alipo, hili jambo linamhusu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba viongozi wote tumejitoa, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunampokea kiongozi wetu mtarajiwa kuja kuchukua fomu. Tunataka tuzione kwa macho hizo fomu, kwa sababu hili jambo si jambo la kawaida kwetu sisi. Sisi ndo msingi unaanzia hapa sasa, nginja nginja mpaka Ikulu. Kwa hiyo zikishachukuliwa fomu hapo, utaona barabara zote zitachafuka. Yaani kwa ujumla mji wa Dodoma leo hamna shughuli inafanyika, mji umefungwa.
Ni sawa sawa. Binafsi ni yepi matarajio yako ya kibinafsi, kwa sababu heka heka hizi ambazo umezielezea kwa maana ya mchakato mzima huko kuanzia kwenye mkutano mkuu maalum ambao mlimpitisha mpaka siku ya leo, sasa anakuja kupata fomu ya uteuzi hapa, ikiashiria sasa ni rasmi atakuwa anaenda kuipeperusha CCM kwenye kinyang'anyiro cha mwaka huu.
Sisi tumejiandaa. Mimi kama sabufa ya CCM nimejiandaa kutumika mahali popote kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, lakini unaweza kuona hata ilani yetu, tuna ilani bora kuliko ilani zote zilizowahi kutokea. Kwa hiyo mwaka huu yani ni kama vile kumsukuma mlevi. Tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba chama chetu kinashinda ushindi wa kutosha, kudhihirisha kwamba hichi ni chama kikongwe.
Hongereni na kila la heri sana.
Asante sana.
Na nizungumze na mwingine hapa, yeye ametulia tuli, yani akitafakari kile ambacho alikuwa akikisema Livingstone Lusinde hapa. Pengine nimeambiwa ni mjumbe wa NEC na sasa mmekuja kumsindikiza mgombea wenu pasi na shaka, na ni jambo ambalo tunaona kwa si heka heka hasa, lakini namna ambavyo kuna shangwe la aina yake huko mitaani kwa Dodoma hapa, kwa kweli namna ambavyo ni kijani na njano ndio ambayo imeonekana.